Karibu sana katika Hatma Sport, na kuanzia sasa tutakuletea programu maalum ambayo inahusiana na CHAN Hatma Sport. Hapa tunazungumzia zaidi kuhusiana na michuano ya CHAN kwa sababu sisi Hatma Sport tutakuwa live katika kutuletea mechi zote, hususan mechi za timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars zote mpaka pale mashindano yote yatakapomalizika. Kwa hiyo kuelekea kwenye mashindano haya tumekuletea CHAN Hatma Sport ambayo tutazungumzia zaidi michuano hii, na leo tunaenda kuizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars pamoja na Burkina Faso ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza tarehe 2 ambao utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso pale, na mwenzangu ni Joshua Elias ambaye tutahusika katika kuletea uchambuzi wote na kuifahamu zaidi michuano ya CHAN, lakini pia kuwafahamu opponent wetu Burkina Faso pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ni Osman Juma, lakini mchambuzi wangu hapa ni Joshua Elias. Bwana Joshua, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko sawa sawa?
Yeah, niko vizuri.
Bwana, CHAN tumepata nafasi kama Tanzania ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi kufanyika hapa siku ya tarehe 2. Kwa ufupi tu, nafasi hii ambayo tumeweza kuipata ya kuzindua michuano hii ya CHAN, kwako unazungumziaje zaidi?
Nafikiri ni nafasi kubwa na ni nafasi ambayo tulikuwa tunaiota kwa miaka mingi kuipata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa ambayo yanashirikisha timu za taifa, kwa sababu tayari tulikuwa na mipango mikubwa ya kuandaa mashindano haya kutokana pia na hali ya vilabu vyetu vya Tanzania, nikiwa na maana ya kwamba Tanzania tayari tulishapata ushiriki wa mashindano mbalimbali ya kimataifa, nikiwa na maana ya CAF Champions League pamoja na Confederation. Tumeona timu mbalimbali zinakuja hapa Tanzania. Vipi kuhusu national team ama timu ya taifa, namna gani ambavyo tunaweza kuweka kipaumbele na timu ya taifa ikasogea juu zaidi? Lazima upate pia baadhi ya mashindano, kuhodhi mashindano mbalimbali makubwa kwa ajili ya kutengeneza jina la timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa hivyo nadhani ni sehemu nzuri zaidi ya kutangaza nchi yetu, lakini pia ni sehemu nzuri zaidi ya kutangaza wachezaji wetu, lakini ni sehemu nzuri pia ya kutangaza vile ambavyo vipo Tanzania ama vivutio ambavyo vipo Tanzania.
Kwenye engo ya mashabiki tunafanya vizuri sana. Tuliona katika uzinduzi pia ambao tulifanya wa FL ile Simba pale mashabiki walikuwa wengi. Tutegemee pia mashabiki kama wale katika uzinduzi wa CHAN.
Nadhani hamasa zimekuwa kubwa, hamasa zimekuwa kubwa na inawezekana tukashuhudia mashabiki wengi zaidi katika haya mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Kwangu mimi naamini hamasa ambayo serikali pamoja na wadau wengine wa soka wanavyotoa ni hamasa ambazo zinaenda moja kwa moja kwa mashabiki, na mashabiki naamini ni watu ambao ni wasikivu na ni watu ambao wanaupenda pia mchezo wa soka. Kwa hivyo nategemea ni lazima mashabiki watakuja kwa wingi zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya ufunguzi tarehe 2 Agosti mwaka huu. Kwa hivyo mimi nategemea ni moja ya mashindano ambayo yanahusisha zaidi mashabiki. Siamini kama ni wachezaji pekee ndo wanaenda kwenda wana uwezo wa kwenda kutengeneza national team ambayo itapata matokeo mazuri katika mashindano haya. Naamini mashabiki pia ni sehemu ya matokeo ya timu ya taifa ya Taifa Stars msimu huu.
Watu wanataka kufahamu, Joshua, kuhusiana na timu hizi mbili, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na Burkina Faso, Burkina Be, miamba hii kutoka Ouagadougou, ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza wa uzinduzi tarehe 2 Agosti, na Hatma Sport takuletea mchezo huu live. Timu hizi mbili historically kwenye michuano ya CHAN rekodi zao zikoje, lakini pia ni timu za namna gani zaidi?
Kwa Tanzania hii ni mara ya tatu tunapata ushiriki katika mashindano haya kwa sababu tulishuhudia mwaka 2016, 2020, lakini pia mashindano haya mwaka 2024 ambayo yanafanyika mwaka 2025 tunaandaa sisi.
Ya CHAN, ya.
Kwa hiyo ni mara ya tatu, lakini kwa wenzetu Burkina Faso wao wameshiriki almost mara nne back to back, nikiwa na maana kwamba walianza mwaka 2014 pale Afrika Kusini, lakini mwaka 2016 mashindano yalifanyikia pale nchini Rwanda, majirani zetu hawa. Burkinabe pia walikuwepo katika hayo mashindano, lakini pia mashindano ya mwaka 2020 pale Kameruni ambayo kutokana na maradhi ya uviko 19 yalifanyika mwaka 2021. Burkinabe pia walihusika, lakini mwaka 2022 ambayo amefanyika mwaka 2023 pale nchini Algeria, pia Burkina Faso nao pia walihusika moja kwa moja, lakini shida yao kubwa kuqualify sio kazi. Shida yao kubwa ni kuvuka kwenda katika hatua robo finali. Imekuwa ni changamoto kwa Burkina Faso na Kwa misimu yote minne ambayo wamefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya mashindano ya CHAN hawajafanikiwa kutinga katika hatua robo finali. Kwa hiyo ni kama tunafanana hivi ukifanyia comparison ya Taifa Stars na Burkinabe kwenye rekodi, unaona hata historia unaona tunafanana kwa sababu Tanzania haijawahi kutinga katika hatua robo finali hata mara moja, lakini pia Burkinabe haijawahi tinga katika hatua robo finali hata mara moja. Lakini ambacho Burkina Faso wanafaidika ni kwamba wana wachezaji wazuri ambao wanawaandaa at the roots ama kwenye misingi ya academy zao ambazo wanazitengeneza pale nchini kwao. Lakini kitu ambacho kinakuwa kikwazo zaidi kwa upande wa Burkina Faso ni maandalizi. Yaani ni taifa ambalo unajua kabisa mashindano ya CHAN ni mashindano ambayo yanashirikisha wachezaji wa ligi za ndani.
Wa ndani, yeah.
Sasa Burkina Faso ligi yao ya ndani sio ligi maarufu na sio ligi ambayo ni shindani barani Afrika. Ni ligi ya kawaida sana. Kwa hivyo wao wanachukua wachezaji kutoka kwenye roots zao za academy na kuwapandikiza katika national team ya timu ya taifa Burkina Faso. Kwa hivyo ukiangalia kila msimu kikosi kinabadilika. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu Burkina Faso kwenye wale wachezaji ambao wanawatoa kwenye academy kuwaweka kwenye timu ya taifa, mara nyingi wanapata ushiriki wa mashindano haya ya CHAN, then baada ya hapo unakuta wanaenda katika timu nyingine barani Ulaya ama kaskazini mwa bara la Afrika. Wamekuwa wametengeneza hayo mazingira.
Kwa uchambuzi huo kwenye mchezo huu kati ya Tanzania na Burkina Faso, baada ya kuzitazama na kuzungumzia weakness zao na uimara wao, ipi unaipa nafasi ya kushinda mchezo huu wa kwanza?
Nadhani Tanzania tuna uwezo wa kwenda kushinda huo mchezo kwa sababu tulicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Senegal. Senegal wamewazidi kila kitu Burkina Faso, lakini at least tulipata matokeo ya ushindi.
Against Uganda pia tukapata matokeo haya.
Against Uganda pia tumepata matokeo ya ushindi.
Matokeo mazuri, yeah.
Kwa hivyo unaona kwamba Tanzania tumeshatengeneza hiyo consistency kwenye hii michezo miwili ya kirafiki ambayo tumecheza, ni michezo ambayo ilikuwa na ushindani wa 100%. Kwa hivyo mimi naamini Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso ushindi ni lazima. Tunaweza tukapata matokeo ya ushindi.
Bwana ni
Na ukijaribu kutazama pia Burkina Faso tulicheza nao katika visiwa vya Zanzibar na tulifanikiwa kwenda pia kushinda kwenye mashindano ya Mapinduzi. Na kikosi kile ambacho kiliitwa na mwalimu Ahmad Ali sio hichi ambacho Hemen Morocco amekiita. Yaani kikosi ni kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wamebadilika kutoka kikosi ambacho Ahmad Ali alikiita kule Mapinduzi Cup na hichi kikosi cha mashindano ya CHAN.
Nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye group stage ni unaipa asilimia ngapi kuweza kuvuka hapo na kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN?
Nadhani bado inasalia kuwa ngumu, sio kazi nyepesi kutoka katika hatua makundi kwenda katika hatua ya mtoano. Nadhani kwa upande wangu naona kuna mechi ambazo ni 50-50, lakini pia kuna mechi ambazo tuna asilimia kubwa zaidi ya kushinda. Mojawapo ni mchezo dhidi ya Burkina Faso. Lakini michezo mingine I think ni jitihada tu ambazo mabenchi ya ufundi atafanya pamoja na wachezaji ndani ya uwanja kuleta matokeo ya alama tatu nchini Tanzania. Kwangu mimi naamini hiyo chance wanao ya kwenda kuleta matokeo ya alama tatu kwa kila mchezo dhidi ya mataifa ambayo tunakutana nao katika hatua ya makundi.
Bwana, shukrani sana Joshua. Bwana ni Joshua Elias au napenda kumuita VAR kutoka hapa katika crew ya Hatma, lakini nikukumbushe tu kwamba michuano hii itakuwa live kupitia Hatma Radio FM kupitia 107.7, lakini nikwambie tu kwamba kipindi hiki kitaendelea katika michuano ya CHAN kwa sababu ni kipindi special ambao kitakuwa kitakuletea matukio mbalimbali ya CHAN mpaka pale tutakapofikia tamati. Mimi ni Osman Juma, nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa Hatma FM, lakini pia kupitia mitandao yote yote ya kijamii pale TikTok pamoja na Instagram kama Hatma FM. Shukrani sana.